Bwana Yesu apewe sifa. Tunafundisha somo la sadaka. Sadaka ni agano la utajiri kwa watoto wa Mungu. Hebu fuatilia somo hili wewe ambaye unayesikiliza, utakwenda kufunguliwa kwa kiwango ambacho sio cha kawaida, kwamba sadaka ni agano la utajiri kwa watoto wa Mungu, kwamba utoaji wa sadaka ni mpango kamili wa Mungu, ni utaratibu wa Mungu, ni sheria ya Mungu, ni kusudio la Mungu, ni lengo kuu la Mungu, ni upendo wa Mungu. Kwa hiyo uweze kujifunza na kuelewa hivyo kwamba huu mpango sasa wa sadaka ulianza lini, kipindi gani na wapi? Ulianza lini na kipindi gani na ulianzia wapi? Unaposoma sadaka, maana yake mwanzilishi wa sadaka sio nabii, sio mwinjilisti, sio mwalimu, sio mtume, wala sio mtu yoyote yule. Mwanzilishi wa sadaka ni Mungu mwenyewe. Huu mpango aliuanzisha, ulianzia wapi na ulianza lini, kipindi gani na mwaka gani? Huu mpango aliuanzisha Mungu mwenyewe akiwa na lengo gani, akiwa na mpango gani? Kwa hiyo wewe ambaye unaitazama, pengine umekuwa ukiwa na tashwishi, unajiuliza maswali kwamba pengine sadaka wameanzisha watu kwa lengo la kujipatia faida, kwa lengo la kujipatia kujinufaisha wao. Kwa hiyo watu wengi sasa wamejikuta wanajikwaa kwa ndimi zao, wamejikuta wanakamatwa kwa maneno yao. Neno la Mungu nasema kwamba umekamatwa kwa midomo yako, umekamatwa kwa kinywa chako. Kwa hiyo sasa, kumbe yale maneno unayoyatamka, yale unayoyasema, unaweza ukajikuta unaishi ndani ya vifungo pasipo wewe kuelewa, lakini kupitia somo hili utaweza kuelewa vizuri kwamba sadaka ni mpango wa nani, nani mwanzilishi na nani aliyeanzisha huu utaratibu. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe kwa kusudi lake mwenyewe na kwa upande wake mwenyewe. Ukisoma Biblia Mwanzo sura ya 3, sikiliza neno la Mungu linavyosema. Ukumbuke lengo, kwa nini tunajifunza hili somo, uweze kufunguliwa kwa kiwango kikubwa ambacho kichokuwa cha kawaida. Sasa ukisoma Biblia neno la Mungu nasema, ukianzia ule mstari wa 21, neno la Mungu nasema, Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hiyo Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Swali la kujiuliza, haya mavazi aliyoyafanya huyu Mungu aliyatoa wapi? Mahali gani alitoa? Maana yake kwamba Mungu alichukua sehemu za wanyama wake. Ukisoma Biblia Zaburi sura ya 50 mstari wa 10, maana kila hayawani ni wangu na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa nisingekwambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo. Unaweza kujua, unaweza kuona mahali hapo sasa. Kumbe Mungu anasema kwamba wanyama wote ni wake na vitu vyote viujazavyo. Maana yake alichukua sehemu ya wanyama yake, ambao kati au sehemu ya wanyama ni nani aliyemchukua? Alimchukua kondoo. Baada ya kumchukua kondoo, maana yake akamuua. Hawa watu wakaona mtu mnyama wakamchinja, baadaye wakachukua ngozi wakajifunika. Kumbe nani mwasisi? Nani mwanzilishi? Ni Mungu mwenyewe. Huu mpango aliuanzisha nani? Ni Mungu mwenyewe, kwa upendo wake mwenyewe, kwa hiari yake mwenyewe. Na kumbe kwa baada ya kumwona mtu ameasi, amefanya dhambi, Mungu sasa rehema zake na fadhili zake, ndio maana anaitwa Mungu mwingi wa rehema, mwenye kufadhili, si mwepesi wa hasira. Maana yake hasira yake iligeukia mbali, akaamua kutoa sadaka yeye mwenyewe, akaamua kutoa wanyama wake. Sasa unaweza kuona sasa, kumbe mwanzilishi wa sadaka sio mtu, sio nabii, sio mwinjilisti, sio mtume, sio mwalimu. Kwa unapotoa sadaka, akili yako unapoenda kuzitoa, usiende ukiwa juu ukijua kwamba aliyeanzisha ni fulani. Jibu hapana. Utaweza kuelewa vizuri. Sasa ndio maana sasa ukisoma Biblia Huu mpango ukisoma Biblia Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wa kwanza, unawaona watoto wa Adamu, Kaini na Abili, na wenyewe wanaushika ule mpango wa baba yao, na wenyewe wanatoa sadaka. Sasa kama wanatoa sadaka, je, Mungu anawakataa? Ukisoma neno la Mungu nasema Mungu akaitakabali Kaini, akaitakabali sadaka ya Kaini, lakini sadaka ya Abili, lakini sadaka ya Abili, lakini sadaka ya Kaini hakuitakabali. Maana yake nini? Maana kutakabali, maana yake kuikubali, kuipokea, ikapokelewa. Kumbe sasa hapa wakati hao watoto wanatoa sadaka, swali hapa, alikuwepo mchungaji, alikuwepo mwalimu, alikuwepo kuhani? Kwa nini Mungu anaikubali? Maana yake kwamba yeye ndiye mwasisi, yeye ndiye mwanzilishi. Ukisoma Biblia Mwanzo sura ya 8, huku kote uelewa, hapakuwepo na mchungaji wala nabii wala mtume. Ukisoma Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa 21, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, ukianzia neno la Mungu nasema, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena badala ya kila kilicho hai kama nilivyofanya. Sasa baada huyu ya Nuhu kutoka kwenye ile safina, baada ya kutoka kwenye safina akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Mungu anasikia harufu ya kumridhisha, anaikubali. Swali mahali hapa, kuna mtume, kuna nabii, kuna mwinjilisti? Jibu hapana. Lakini Mungu anaipokea sadaka. Sasa nani mwanzishi? Na mwanzilishi ni Mungu mwenyewe, na huu mpango akawapa watu, maana yake wauendeleze, wauendeleze. Sasa ujifunze sasa uweze kuelewa mpaka kipindi cha Yesu Kristo anakuja. Yesu anapokuja, maana yake huu mpango baada ya kuweka makuhani, ukisoma Biblia Waefeso sura ya 4 ukianzia mstari wa 11 12, akatoa wengine kuwa mitume, wainjilisti, walimu, manabii. Kwa lengo gani? La kuwakamilisha watakatifu. Baada ya kuteua hawa wachungaji, hawa ndio wasimamizi wa kazi za Mungu. Uelewe, mtume, nabii, mwalimu, mwinjilisti na nani na mchungaji, hawa ni Mungu amewateua, maana yake wasimamie zile kazi zake, wazisimamie, yani wasimamizi, au kwa lugha nyingine naitwa waangalizi wa nini? Wa kazi, majukumu ya Mungu. Sasa kama waangalizi, maana yake kwamba huyu ndio ameweka sasa, amewaweka kuziangalia hizi sadaka ambazo hawa watu wanazitoa. Kwa unapotoa sadaka yako, unapotoa dhabihu yako, kwa hiyo mbele za Mungu ukumbuke, humpi mtu, humpi mtu. Akili yako jenga kwenye ufahamu wako kwamba natoa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Natoa kwa ajili ya Mungu. Sasa uweze kujenga, ndio maana huwa iweze kuona tangu kipindi cha Adamu mpaka cha manabii, ule mpango Mungu aliweka, watu walikuwa wanatoa. Utaona kina Gideon, Gideon anatoa, malaika wanakuja wanawatembelea watumishi kina Ibrahimu, Ibrahimu anatoa. Unaweza kuona na Mungu anaipokea, anaikubali, anamkubali na Ibrahimu. Ibrahimu anatoa, anamtoa mwanaye, anamkubali nani? Ibrahimu, mpaka anaitwa baba wa imani. Kina au wote kina Yakobo wanatoa sadaka, wote hao unaowasoma, hao wote unaosoma manabii wametoa nini? Sadaka. Kwa wewe leo Mungu ameuandaa huu mpango, sio kwa lengo la kufilisika wewe, sio kwa lengo la wewe ufilisiwe. Ukiona unatoa sadaka unafilisika, huo sio mpango wa Mungu. Badilisha fikra zako. Na watu wengi leo wanatoa sadaka akili zao maana yake zifanikiwe, lakini hawamchi Mungu. Angalia hata Kornelio. Kornelio sio kwamba alikuwa ni mcha Mungu, hapana. Kornelio alikuwa, lakini sasa kwa nini Kornelio sadaka zake zilikubaliwa na ibada zake? Maana yake alikuwa hajawahi kukutana na Mungu, ila alijitengenezea mazingira ya kumfanyia Mungu ibada. Watu wengi kweli wanatoa sadaka, wanatamkiwa matamko ya baraka, lakini sio watu wa ibada wao kama wao, sio watu kwamba sadaka inaendana na ibada. Dhabihu sadaka inaendana na ibada. Hata kama haumchi Mungu, hata kama wewe hujawahi kukutana na Mungu, hujawahi kumuona, jitengenezee mazingira Ya wewe kufanya ibada. Kwa sadaka zako utaweza kuona zitakuwa zina kibali kikubwa, halafu unapoanza kuzipeleka utaweza kuona matokeo kwamba sadaka ni agano la Mungu la utajiri kwa watoto wa Mungu. Uweze kujifunza, uweze kujua hivyo. Kwa hiyo lengo la Mungu, lengo aweze kututajirisha, tuongeze, atuzidishe, atulinde na kutunza na kadhalika. Somo letu linaendelea. Hebu shika huu mpango wa sadaka, utaweza kuona matokeo. Utaweza kuona watu wengi, wengine wametoa lakini wamejikuta wanafilisika, wengine wametoa wamejikuta wanaendelea kuteswa na magonjwa na kadhalika, na vitu mbalimbali. Hebu twende tuone sehemu nyingine ya pili ya somo letu. Karibu sana, fuatilia somo hili, nenda kufungua na kuponya. Pengine unatoa sadaka zako bila kuelewa, lakini kupitia somo hili utaweza kuelewa kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Sema amen.